Shem lake, Shem darling, mambo. Jamani vipi? Mchumba wako hajambo? Jamani mnapendana? Amekutengeneza umekuwa mzuri. Hivi vitu hivi ukiona unakutana navyo sana kwa marafiki wa mwanamke wako ama marafiki wa mwanaume wako, mtu ajiandae kulia muda si mrefu, ama mtu ajiandae kwa tukio linalofuata. Manake hawa watu ambao wanaitaga hivyo Shem darling, Shem lake, Shem sweetie, huwa kuna kitu anakitafuta. Yaani huwa kuna vitu huwa anapenda kujiamlia tu ili kwamba muda si mrefu ama muda wowote jambo lolote linaweza likatokea. Naogopa mimi. Mimi naitwa Nasra. Ni msichana wa kawaida niliyekulia mkoani Singida. Nilikuja kupata tabasamu, ndoto nzuri na moyo mlaini hadi pale alipokuja mwanaume aitwaye Zayan. Ni mwanaume aliyenifanya nijiulize, mapenzi ni laana au mapenzi ni zawadi? Kama umewahi kumpenda mtu hadi ukajisahau, au kama umewahi kulia kimya kimya kwa sababu ya mtu usiyemwambia anaumia, ungana na mimi Nasra. Babangu anaitwa Salim na hii simulizi inaitwa Shem Darling ama Shem Laki. Bado narudia, kama Mr. Elnai ametoka kuambia kwamba mtu anayejiamulia kumuita mwenzake eti Shem Darling, Shem Laki, kuna kitu anakitafuta na sio bure. Mimi bwana ni mtoto tu wa kipekee katika familia yetu ya Mzee Salim na Bi Rukaiya. Familia yangu inanipenda sana kuliko kawaida. Nasema ukweli, inanipenda kweli. Kipindi hicho nilikuwa nimemaliza kidato cha 4, kwa nilikuwa nipo zangu tu nyumbani nikingoja matokeo. Siku moja mama akawa ameniambia kwamba mtoto wa anti yangu anakuja, hivyo basi jiandae kwenda airport kumfuata, na ukiandae vizuri chumba chake kwa ajili ya mtoto wa anti kuweza kupumzikia katika hicho chumba. Na yule mtoto alikuwa anaitwa Sabrina, ni mkubwa kwangu lakini kiumri alikuwa ni mkubwa. Akawa ameniita mama. Wewe na? Nikamwambia be mama. Nenda kamchukua mwenzio bwana, unachelewa huko. Nikamwambia sawa mama, namalizia tu kuvaa hapa, naenda mara moja. Akaniambia vaa kama unaenda harusini usiku huu. Sawa eh? Mamangu ni mtu wa makuzi, utatutani. Akawa amenipachikia maneno, so unajua mama tena. Eti oh, vaa kama unaenda harusini usiku huu. Yaani manake nilikuwa napoteza muda mwingi sana katika kuvaa. Najiremba sana. Nikamwambia mama bwana, mimi nishamaliza. Akasema nishampigia dereva simu anakuja. Nikamwambia sawa, mimi namgoja. Unamgoja nini? Hebu toka bwana wewe. Nikamwambia jamani mama, si namaliza kuvaa tu. Natoka muda sio mrefu. Akasema basi sawa. Nikamwambia poa. Mimi nitaenda mama, namgoja dereva sasa hivi. Na kweli nilikuwa nimetoka nje kusubiri Bolt ije kunichukua. Alipofika nilikuwa nimepanda zangu kwa siti za nyuma, nilikuwa busy tu na simu yangu. Sikuwa nataka mazungumzo yoyote na huyo dereva, ili hali alionyesha uhitaji wa mazungumzo. Tukatembea kwa umbali kidogo, tukawa tumefika mpaka airport. Nikaanza kumpigia da Sabrina, na hapo nikiamini kwamba atakuwa ametua katika ardhi ya Dar es Salaam. Nikapiga simu. Hello? Bahati nzuri alikwisha kutua. Nikamwambia huyo mtu, uko wapi, mbona kama hauonekani? Akasema Mungu wangu, ushafika? Subiri kidogo, nipo na shemeji yako. Bado tupo katika vyumba vya ndani, lakini tunatoka muda sio mrefu. Nikasema sawa, mimi nawasubiria, niko nje hapa sehemu ya mapokezi. Akaniambia sawa. Msikilizaji, da Sabrina alibahatika kusoma nje ya nchi. Alikuwa anasomea Dubai. Na siku hiyo ndo alikuwa anarudi nchini. Kwa hiyo tulilelewa wote kutoka utotoni, namkumbuka vizuri tukiwa mkoani Singida. Basi bwana, Nikawa nimekaa zangu sehemu ya kupokelea wageni. Nikamwona kwanza Da Sabrina yuko mbele, anakuja upande wangu na huku akiwa na tabasamu sana. Nilifurahia kumuona dadangu kipenzi. Lakini nyuma yake kulikuwa kuna mkaka fulani hivi. Nyie, huyu mkaka kama kashushwa, hajazaliwa. Yaani shombe shombe sio shombe shombe, chotara sio chotara, ni kama vimbo vya kizungu vikina manunu. Kuna msanii fulani hivi alifiwa na mbwa wake juzi hapo. Alikuwa anampenda vibaya mno. Sasa huyu mwanaume alikuwa ni kama kambwa, kama sio kambwa, ni kazuri naweza nikasema hivyo yani. Kwa hiyo nilisahau mpaka kitu kilichokuwa kimenileta pale airport. Kama Da Sabrina yuko hapo mbele yangu nilisahau. Nilibaki na mshangaa sana huyo mkaka. Mpaka Da Sabrina anakuja kunishtua, nilikuwa nacheka tu. Ni kama vile mlevi kaona kreti la bia. Basi tulikuwa tumekumbatiana hapo vizuri. Nilikuwa nimemisi sana huyu mdada. Ndio akaanza kunitambulisha kwamba yule ni nani kwake yeye. Alinitambulisha kule mkaka vizuri tu, mkaka mzuri mzuri. Akaniambia jamani, huyu ni shemeji yako, anaitwa fulani fulani. Akaniambia, Sikia nikwambie, nisikutambulishe tu kwa juu juu. Aliniambia, oh, Nasra mdogo wangu. Nisisahau jamani kukutambulisha. Huyu hapa anaitwa Zion. Zion London ndio shemeji yako. Yaani mume wangu mpenzi, mume wangu mtarajiwa, yaani ndo half mine, bila yeye mimi sio kitu. Nikamwambia wewe kweli? Akaniambia shemeji yako huyo. Akawa amemrejea na yule mwanaume wake akamwambia, and baby, huyu ni mdogo wangu wa pekee sana, anaitwa Nasra. Oh, hi Nasra. Alinisalimia nikasema, jamani huyu mkaka, ngoja kwanza mimi nicheke. Alafu nitoe sifa zake. Ana sauti fulani hivi, nadhani mtakuwa mmeelewa. Na ana smile like, yani kila muda ana smile kama Yesu vile. Yelewe. Mtoto wa Kisingida mimi nikawa nimedata. Nilipagaa kweli kweli. Basi tuendelee. Tukawa tumeshikana pale mikono kwa salamu. Hatari. Ana mikono milaini sana, kama mtoto mdogo, yani ni kama afanyage vikazi vigumu. Ana karufu kazuri kananukia. Basi nisimsifie sana, mtakuja kusema oh jamani shemdali shemdali. Tulipomaliza kusalimiana pale, Da Sabrina akasema kwamba nitangulie katika gari waagane. We kwanza hapo kukataa kataa tu, nikaanza kukataa kataa ili nione wanataka kuaganaje. Da Sabrina kwa ameniforce, nikawa nimesepa kishingo pale. Asa huku nyuma Sabrina pamoja na Zayani wakawa kama wanagombana, lakini mimi sikusikia chochote. Nikasikia Brina mpenzi wangu, sasa vipi kuhusiana na ile issue? Issue gani tena Zai? Ah, mtoto Brina ataishije bila wewe? Tufanye haraka haraka basi nijitambulishe kwenu. Mimi nipate kukuoa mama. Tukalee mtoto anatuhitaji ujue. Na tena sana tu. Baby, samani sana. Lakini kumbuka mimi sikuwa tayari kabisa kuzaa wala kuolewa kwa sasa hivi mapema kiasi hicho. Wewe ndio uliniforce. So subiri mpaka niongee na auntie. Akikubali sawa, akikataa sijui. Kwa hiyo itakuwaje sasa? Wewe ni mwanaume utajua cha kufanya, sawa eh? Basi sawa. Haina shida, tutafanya liwezekanalo basi. Haya basi mimi naenda, sina nauli. Okay, haina shida. Zai ama yule mwanaume alimpea pesa Da Sabrina. Walikumbatiana pale, wakachumiana kama yote. Da Sabrina akaja katika gari na yule mwanaume wake Zayani alielekea hotelini. Tulianza safari kutoka airport mpaka nyumbani, na tulifika kuliko kuna tafrija fupi, ilikuwepo ni kula pamoja na kunywa, ili kucelebrate kwa sana mpaka raha jamani. Mpaka usiku unafika, tulikuwa tumeenjoy vya kutosha, tukaenda kulala pamoja. Usiku huo baada ya wote kulala, mimi pekee sikuwa na usingizi. Nilikuwa nikimfikiria sana Shemzani. Sikuwahi kuamini kama duniani kuna watu wazuri kwa kiasi kile. Walai nilikuwa namfikiria na ninafikiria uumbaji wa Mungu. Mpaka majira kama saa 8 hivi, simu ya Da Sabrina ikawaka, kumaanisha kwamba kulikuwa kuna mtu alikuwa anampigia simu. Ilianza kuita kwa sababu alikuwa amechoka na safari. Hata kuisikia ile simu. Aliendelea kulala zake, nikawa nimesogea taratibu katika ile simu.
Kutazama kwenye screen ya simu yake nikaona mtu ameseviwa ya Kalbi. Alafu kulikuwa kuna kopa jekundu, alafu kuna kufuli na ufunguo na makopa kopa kama yote mengine chini. Nikasema ya Kalbi. Sio nimejua kutamka msikilizaji, usije ukaja ukanikosoa. Yeye alimsevu ya Kalbi. Mimi nikahisi hii namba ni ya Shemzani. Mama kiherere mimi sasa. Niko nimechukua ile namba, niko nimekopi katika simu yangu. Alafu nikamtext. Nikasema asalamu alaikum Shem, da Sabrina amelala. Haikuchukua muda kama nijibu, oh sawa. Wewe ni Nasra sio? Nikamwambia ndio mimi Shem. Okay sawa. Nashukuru kwa taarifa Shem. Aya, usiku mwema, ila usimwambie dada kwamba mimi nimekutafuta atakasirika. Okay, na kwako pia. Then hata usijali. Nilipokuwa nimemaliza msikilizaji, nikaanza kuchekelea. Ni kama kichaa vile. Na hiyo emoji basi ndio ilikuwa imenivuruga kwa sababu ilikuwa imemaanisha kwamba amecheka. Kwa baada kwako pia na usijali. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Mimi nikawa na busubusu tu hiyo simu. Ovyo ovyo ninavyokuambia, mpaka nikapata usingizi. Nikaikumbatia simu, nikalala zangu. Nilipoamka asubuhi nilikuwa nimechoka sana kweli kweli, nilikuwa nimemkuta Da Sabrina ananiangalia kwa macho fulani hivi ya bila hata kupepesa. Sasa mimi akili yangu ilikuwa imenituma ama ikajiongeza. Nikaanza kuogopa kwanza. Ikabidi nimuulize isije ikawa kashajua kwamba nilichokifanya jana usiku alipokuwa amelala. Nikamwambia dada, mbona uniangalia hivyo? Unanitisha mwenzio? Akasema he. Nikajua mimi ni marehemu mtarajiwa. Yaani wewe usiku kucha uko busy. Umekazana unasema nakupenda nakupenda. Usiniache mimi. Niambie. Huyo shemu wangu ni nani? Hivyo unajua yaani nakuangalia mdogo wangu alafu sikumalizi. Oh, nakupenda, usije kuniacha we mkaka. Sijui mimi ni nani? Ulikuwa unaota sijui ulikuwa unazungumza na nani? Hebu niambie mdogo wangu. Niambie. Nikashusha pressure. Nikamwambia hamna dada. Itakuwa labda nilikuwa naota tu, alafu hamna lolote. Na kabla da Sabrina hajanijibu, simu yake ikaanza kuita mbele yake. Nilikuwa namuonyesha mpigaji ameseviwa Maihabi. Niko nimeguna. Nikatulia nisikilize umbea kwanza. Nikasikia hello baby. Da Sabrina alisema hivyo. Nikasikia hello baby, umeamkaje? Ami, nimeamka salama. Nimeamka vizuri, utamu wangu vipi ratiba leo? Tutakutana pale pale. So unajua nilivyokuwa nimekukumbuka, yani nimekumisi sana mamangu. Nikamwambia hata mimi nimekukumbuka sana mpenzi wangu. Nimekumisi vibaya mno. Okay, sawa baby. Jitahidi usichelewe. Okay, I love you. Anakupenda pia. Da Sabrina akaanza kufurahi na huku akiwa anarukaruka. Nikawa nimemuuliza ni nani huyo? Akanijibu ni mpenzi wake wa Tanzania. Na huyu huwa anampenda sana kupitiliza kiasi kwamba mimi nikawa nacheka tu. Lakini hapo akili yangu ikawa inawaza jambo moja. Nikasema sasa dada, mbona kama mimi sielewi? Mara ghafla akawa ameitwa na baba. Akamwambia kwamba wana safari, wanaweza kusafiri kikazi, hivyo basi hawa ananisimamia mimi kwa kila kitu hapa nyumbani. Na jambo lolote lilikuwa linaweza kutokea hapa nyumbani, asisite kumshtua baba wala kumshirikisha. Walikubaliana na hapo tuko tumebaki mimi na Da Sabrina. Yaani tuko wote tu nyumbani. Kwa hiyo wazazi wangu mimi walisafiri. Mchana wake huo sisi hatukupika. Da Sabrina aliagiza tu pizza, si pesa zipo bwana. Ila pesa. Basi bwana tuko tumekula pale. Kila mtu akaendelea na mambo yake. Mimi nilikuwa nimemfuata shoga yangu, huyo alikuwa anaitwa Tabita. Tukawa tunapiga story mbili tatu. Nilikuwa nimempatia story ya Zayani, yule mwanaume wa dadangu, yule nilikuwa nimemwona airport pale, shombe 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 shombe, sijui yaani mzungu sio mzungu, Mwarabu sio Mwarabu. Nilipomfuata shoga yangu akuitwa Tabita, tukaanza kupiga story.
Nikawa nimemwambia jamani, wewe nimekutana na huyo mkaka. Yaani huyo mkaka ndugu yangu ni shemu wangu. Shemu ni mzuri, Mwarabu sio Mwarabu. Yaani Mpemba sio Mpemba, ni mzuri. Akasema wewe usiniambie hauna hata picha yake jamani. Nikamwambia ehe, ndio umenikumbusha kweli hapa. Mimi mjinga vibaya. He, basi tafuta bwana picha yake. Ngoja mimi nikapike sasa hivi. Nikamwambia haya mama. Baadaye basi mimi nitakuja na hiyo picha. Alafu nitakuja kukuonyesha huyo Shem darling mwenyewe. Na kweli ilipofika majira ya jioni, Sabrina akaanza tena kuzungumza na huyo mpenzi wake mwingine ili waweze kukutana. Mimi nikachukua nafasi hiyo kama mpenzi mchonganishi. Niko nimerekodi mazungumzo yao, na nikasikia kabisa na hoteli watakayoweza kukutana. Nia yangu ilikuwa ni moja tu, kumpelekea Shemzayani amchukie dadangu mimi, alafu anipende mimi. We jamani, kiherehere mswero nikaanza. Na mimi nikajifanya eti sielewi chochote. Nikaenda zangu bafuni nikaoga. Nikahakikisha natakata vizuri kabisa. Nikatafuta tungu fulani hivi. Huwezi kuniangalia mara moja, labda uwe na matatizo. Na nilivyokuwa na kamwili, wewe utasema ni mdada wa chuo, na kumbe sasa. He. Haya. Nilipomaliza kuoga, nikashangaa dada ananiaga. Ananiambia wewe dogo, mimi natoka basi. Naweza nisirudi au nikarudi, sawa? Nikamwambia sawa dada mzuri. Na mimi naenda kuzurura kidogo tu. Akasema, kuzurura wapi tena? Au kwa yule wa usiku? Nikamwambia dada jamani, si nilikwambia nilikuwa naota ile siku. Hamna, mimi siwezi nikaenda huko. Mimi nilikuwa naota tu. Nilikuwa najiumauma tu. Akasema we haya. Lakini auntie akipiga simu usipokee. Si unaelewa, na mlango ufunge. Jitahidi kuweka vizuri mlango. Nikamwambia sawa, usiwaze. Bye. Msalimie huyo. Akacheka tu akaniambia, yani wewe mtoto mbea wewe. He. Aliondoka zake, mimi nikaona mlangoni kuna gari kali sana. Nilipokuwa nimechungulia aina ya Subaru. Nikawa nimekimbia mpaka gorofani nikaone vizuri. Nikaona chungulia, nikamwona mkaka fulani hivi mweusi, mfupi, ila ni mzuri kidogo. Ila sio kama Mairoya. Wote kamilisha mwenyewe jina lake. Yule Zayani wa airport. Walikumbatiana yule mwanaume wake mfupi mweusi. Sasa mimi tena kameramani. Picha chwa, video clip hapo. Wakapanda kwenye hiyo gari wakaondoka. Mimi hapo hapo nikachukua namba ya Shemzani, iko wapi, nikampigia simu. Ikaita kidogo tri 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 tri, akapokea. Nikamsalimia, hello Shem. Yeah, hello. Nasra. Yeah, ndo mimi. Ehe, vipi hali? Mimi niko salama Shem. Na wazazi hapo nyumbani? Ah, wako salama. Lakini Shem, mimi nilikuwa na ombi moja. Yaani na wewe hauombi? Unatoa amri bwana. Sawa Shem. Kwa hiyo usiniombe bwana, zungumza. Sawa. Nilikuwa naomba tuonane hotelini saa 6 usiku leo tafadhali, kwa sababu ndo nina muda wa kutoka nyakati hizo. Saa 6 na kuna usalama kweli? Yeah, uko same. Uko. Tukifika tutaongea vizuri. Lakini basi sawa, okay. Nitakutumia location. Haya sawa, asante. Okay. Nikajipa kwanza kichwa, nikajipongeza kwa ushindi wa kwanza. Lakini utoto bwana. Halafu huyo nikawa nimeita Bolt pale. Safari yangu ya kwanza ni kumfuatilia Da Sabrina, alafu ndo nimalizie kwa Shemzani. Nikasema ni kwamba ni lazima nitimize umbea. Nikishatimiza umbea nipate uhakika, alafu na mimi niende katika appointment yangu. Mimi huyo kweli mpaka nilipoliona gari lao likiwa limepaki nje, nikawa nimeingia humo ndani. Nikaenda kuketi sehemu iliyokuwa imejificha kidogo, manake hiyo baa ilikuwa na watu wengi sana. Hivyo basi haikuwa rahisi kutambulika. Basi Da Sabrina akawa anamweka mtu wake vizuri hapo, anamchumu kama yote. Mimi mapicha tu. Wakawa wameinuka kwanza, wakaanza kucheza muziki, mimi nikawa napiga picha tena mara nyingi mno. Akawa amekuja mkaka kukaa pembeni yangu, nakumbuka. Kuna mkaka akawa amenisalimia. Akaniambia mambo mrembo. Kwanza nilimwangalia juu mpaka chini.
Linaonekana tu liuniuni. Nikamwambia poa. Akaniuliza mbona kinyonge sasa? Nikamwambia namsubiria mume wangu hapa. Kaenda toilet. Akasema oh, kumbe ni mali ya mtu. Oh. Nikamwambia niliona tu ananipotezea muda. Na wakati ulikuwa unasogea mimi niko nimekaa hapo mpaka majira ya saa 5:30. Niko nimemtafuta Shem darling, Shem Zayani. Akawa amenitumia hiyo location kabisa, niko nimejiinua pale, nikaenda kwanza washroom, nikaenda kujitengeneza vizuri, nikajiangalia kwenye kioo cha washroom. Huyo nikaondoka zangu. Hapo nina picha kama zote, nina video kama zote za da Sabrina na yule mfupi wake mweusi. Hapakuwa mbali sana na hapo hotelini alipokuwa amefikia Shemzani. Mimi huyo shwa nikakuta Shaka ananisubiri. Mimi nikafika pale tukasalimiana vizuri kwa tabasamu lukuki kila muda, ili tu nisipoteze alama hata moja katika mechi za ugenini. Na nimekuitikia wito wako shemeji yangu, vipi? Shemu wangu mzuri mzuri. Yeah. Aliponiambia hivyo tu mimi kucheka muda wote anapokuambia shemu mzuri mzuri. Nikaanza kumwambia Shem, mimi sitaki kupoteza muda kiukweli, ila nimependa tu kapo yenu. Hivi mlikutaniana wapi? Lakini Shem nao bwana. Okay, mimi na Sabrina tulikutana chuo. Anampenda sana dadako. Lakini Shem, unazijua tabia zake kiukweli? Sabrina japokuwa ananizingua sana, ila mimi binafsi nampenda. Nampenda hivyo hivyo cause tuna mtoto naye pia. Ha? Mtoto? Azee, yalikuwa ni mapya kwangu kiukweli, nilihisi hata mpango wangu naona kama ulikuwa unaenda kuharibika. Ili kwamba amekwisha kuzaa na mtoto. Mbona sasa haonyeshi? Dadangu haonyeshi kwamba ana mtoto. Akaniambia ndio. Au hajawahi kukwambia? Anyway, niambie sasa Shem. Asesi kutaka kuongea mengi. Nilichokifanya nikatoa kila ushahidi, kumuonyesha kila alichokuwa nakiangalia. Nilipozidi kabisa kuwa mwekundu na machozi kumlengalenga. Alikuwa akimshuhudia Sabrina wake alikuwa anampenda kivyovyote. Sabrina, ili kwa nini Sabrina anafanya hivi? Aliitwa kwa uchungu sana Zayani. Nikamwambia basi Shem, basi ndio hivyo. Niambie basi. Wako wapi niambie. Sasa hivi kwa nini anafanya hivi? Au ndo sababu ya kutotaka kabisa kuolewa na mimi Yuko wapi kwani sasa hivi? Nikamwambia hamna Shem. Mimi kukuambia siwezi. Lakini tambua tu hakupendi. Kwa nini lakini Mama Asma unakuwa hivi? Kwani mimi nakunyima nini? Kuna kitu upati kweli kwangu mimi? Asa kweli wanawake nyinyi ni mashetani wakubwa sana mnaonekana. Nawachukia kabisa. Nimeachana na kila kitu kwa sababu yako. Lakini unazidi kuniumiza. Shem bana, usilie, usilie, lakini si yani ni bora tu umeujua ukweli bado mapema. Na hapo nilikuwa nimepata sasa kazi ya kumnyamazisha. Ndio alimuita waiter, akanywa pombe siku hiyo mpaka akawa anaangalia tu, hasielewi anafanya nini. Na kwa sababu alikuwa pale pale hotelini na ndo alipofikia, ikabidi tu nimpeleke katika chumba kila alichokuwa amekifikia. Alafu mimi nikishamuingiza chumbani niondoke, kama kuharibu nimekwisha kuharibu. Asa huko chumbani maskini ya Mungu nilipokuwa nimempeleka. Nilimfikisha vizuri mpaka kitandani. Ili nataka kutoka akaanza kunivuta mkono. Usiniache bwana mama, nakuhitaji kwa sasa. Na nilikuwa nazungumza sauti ya kilevi. Nikamwambia lakini Shem, hapana. Mimi napaswa kuondoka. Unaniachaje? Kama Sabrina. Nikamwambia hapana. Lakini kabla sijamaliza, mwamba alinituliza na kunipatia kachum. Mimi nani tena? Na hapo nilikwisha kweli kumpenda. Lakini hata kabla sijamaliza, mshikaji alinitandika kachum cha maana. Lakini msikilizaji, ni shoti, nilijisikia raha sana pamoja na maumivu kwa pamoja. Na hapo ni pale alivyokuwa amenimaliza, na kunitolea ubinti wangu mimi. Mwanaume wa ndoto zangu mimi nilikuwa nimempenda tu licha kwamba alikuwa ni mwanaume wa dada. Baadaye mimi nikaenda bafuni nikaoga, nikawa nimerudi nikapata kupumzika. Basi bwana, asubuhi Shem Zayani akawa wa kwanza kabisa kuamka. Eti namuita Shem tena wakati amekusha kunikula sasa hivi. Akaanza kushangaa nimefikaje pale. Ananishangaa kabisa nimefikaje fikaje. Akaniambia wewe na wewe. Amka basi. Nikamwambia niambie bibi wangu, umeamkaje? Akasema wewe na wewe. Hivi umefikaje hapa? Na kwa nini uko hapa? Nikamwambia he, makubwa. Kumbuka wewe ndio ulinitaka mimi kushiriki na mimi kwa nguvu, na ndio maana niko hapa sasa hivi zai wangu. Akaniambia amka bwana. Rudisha nguo zako katika mwili wako. Wewe ni shemeji yangu mimi. Hata kama Sabrina ananikosea kiasi hicho, lakini siwezi kufanya hivi. Emtoka bwana hapa. Nikamwambia Zayani, ni wewe huyu au unakosea? Mbona ukuwa hivyo? Niende wapi mimi? Si ndio nikaanza bwana kulia. Nikaanza kulia kweli kweli. Akaniambia Nasra, embu rudisha nguo zako katika mwili wako mimi na utoke hapa. Yaani sielewi chochote, sawa? Nimekwambia toka. Alizungumza kwa hasira sana. Nilijiona kama ni mkosefu. Nililia jamani mimi. Yaani huyu Zayani anajua kunichanganya vibaya. Nilitoka kama mweo licha kwamba amenimaliza usichana wangu tayari. Na hata kujali. Ndo kwanza mlango akafungua yeye kwa nguvu na kunitoa. Nilitafuta boda, nikaenda mpaka nyumbani. Da Sabrina hakuwa amerudi. Kwa hiyo niliona ni afadhali kidogo niwe peke yangu. Si ndio Zayani bwana akaanza kunipiga simu. Niliona kama ananivuruga, nikawa nimezima simu. Nikalala mazima. Sijui ilikuwa ni majira ya saa ngapi Da Sabrina akawa amekuja. Akaja kuniamsha. Wewe vipi unaumwa? Mbona kulala hivi tena? Nikamwambia hamna kitu. Ni uchovu tu. Wewe uliniacha nikawa mpweke ndo maana. Basi pole kipenzi changu, nimesharudi. Sawa eh? Nikamwambia haya. Nikajiforce pale kutabasamu tu, lakini nilikuwa siko vizuri. Alipotoka tu nikawasha simu yangu. Nilikuta missed call nyingi sana pamoja na message kutoka kwa Zayani. Message moja ilikuwa inasema hivi: Asante sana Nasra kwa kilichotokea. Na nimeona tu niondoke nirudi kwetu. Bye. Sijui kwa nini nilikuwa nimeumia kidogo. Na hata hazikupita dakika nyingi, Sabrina akaja na furaha kubwa sana kama yote. Akaniambiaje kwamba oh, Zayani anasepa anarudi kwao. Yaani kwa hiyo leo mimi yani nina furaha kubwa sana. Yaani bora hata arudi. Lakini pia kama ameniambia kwamba wazazi wanarudi, wazazi wangu, lakini pia walikuwa na surprise yangu. Na hapo at least nikatabasamu kusikia kwamba wazazi wangu wanarudi siku ya leo. Kuliko hata kuishi na Sabrina peke yetu. Bora wazazi warudi. Tulikuwa tumekaa masiku mengi kidogo. Mimi mpaka nikaanza kurecover hali yangu. Nilikuwa nimekutana na Zayani, japokuwa nilikuwa na misimisi, lakini ndo hivyo, ndo basi tena. Amekwisha kurudi kwao, maisha yanaendelea mengine. Siku hiyo nakumbuka tulikuwa tumekaa ghafla tu. Nikaona wazazi wangu wanaingia. Nilikuwa nimewamisi serious. Ilikuwa ni furaha sana, tukawa tumezungumza hapo, tukapiga stories za huko alipokuwa ametoka. Da Sabrina ndo alifurahia zaidi, maanake hata kukaa nao hajakaa nao sana. Ndo wakasema kwamba surprise. Walikuwa wamenipangia mimi ni kuendelea na shule. Manake nilikuwa natakiwa kuendelea na advance, nilikuwa nimefaulu kidato cha 4. Na tena shule ipo Dar es Salaam huku huku. Nilifurahia zaidi kwa sababu nilikuwa napenda sana kusoma pamoja na kuandika vitabu. Hivyo basi nikaona nitapata nafasi nzuri ya kuandika kitabu ama vitabu vingine. Na hiyo kwangu ilikuwa ni taarifa nzuri kwamba nimefaulu kidato cha 4, natakiwa kuendelea advance. Siku huwa zigande msikilizaji zikaanza kwenda, na huku maandalizi inafanywa taratibu, lakini sikuwa najielewa kabisa, ila nikapuuzia.
Nakumbuka siku moja Da Sabrina alikuja na chips ndani, na alikuwa ametoka kwa mpenzi wake. Na mara nyingi lazima akitoka huwa ananiletea. Manake hata mimi napenda sana viji chipsi, vipiza pizza, yani vile vimalumbuzi malumbuzi. Sasa niliposikia tu harufu ya chips, nilipata kichefuchefu cha ghafla mno. Nilikimbilia chooni, nilitapika mpaka nguvu zikawa zimeniisha. Da Sabrina kuona hivyo akasema, mbona kama anaumwa huyo mtu? Maanake ilikuwa ni ghafla kweli. Akawa amemuita mama, na aliogopa sana labda mimi naumwa. Mama, mama, samani, njoo huku chumbani na ameishiwa nguvu. Yupo toileti. Kuna nini tena jamani? We na, haya, kuna nini? Mimi hata nguvu za kutoka nilikuwa sina. Mimi sijui, nimekuja tu huku chooni. Nikaanza kujisikia tu kutapika. Hebu ngoja aje nanili hapa. Labda malaria. Na sijui atakuwa hebu ngoja kwanza. Muda huo nilijikaza nikawa nimetoka chooni. Hata nguvu nilikuwa sina. Sikuhisi kama ni kweli naumwa ugonjwa wote. Lakini nikawa nimekumbuka mwezi uliopita sikuziona siku zangu. Wewe nikawa nimerudi tena chooni. Nikakaa chini kwanza nikaanza kufikiria. Siku nilikuwa nimekutana na shemeji yangu, Shem Darling Zion kimwili. Nilikuwa nishamaliza siku zangu. Nikajua tu ilikuwa ni siku ya hatari. Nakumbuka hivyo. Nikasema Mungu wangu, mimi nitamwambia nini mama? Lakini hapana, mpaka nipime. Yaani najipa moyo tu na huku nikiwa najifariji. Basi nikaweza kutoka pale chooni. Nikaelekea chumbani. We na hebu shida nini mamangu? Niambie. Mama alikuwa ameniuliza. Nikamwambia hamna mama. Nahisi tu pengine ni mchafuko wa tumbo. We haya. Mama akaweza kutoka. Sasa ile mama akatoka tu. Da Sabrina kwa amenivaa. Au dogo na mimba ni? Nikamwambia mdada, wewe mimi sina hata mimba, kwanza napatia wapi? Sawa. Na wewe hivyo hivyo tu, manake hiyo ngoma huwa haijifichi. Kumbuka hicho kitu, sawa? Yaani huyu dada naye. Nilijisemea tu kimoyomoyo, lakini sasa ukweli na ujua mimi mwenyewe. Maana nilikuwa nawaza au pengine nina ujauzito. Tukapumzika siku hiyo. Kesho yake asubuhi na mapema nilikuwa nimeamka. Nikatoka nikaenda mpaka katika duka la madawa, nikanunua kipimo cha mimba. Nikapewa maelekezo vizuri kwa jinsi ya kukitumia, na hapo nilikuwa nimerudi nyumbani. Sha. Sasa ile nafika sebuleni pale, nakutana na mama pamoja na dada Sabrina. Nikawasalimia vizuri tu. Mama akaniambia, wewe na wewe, hebu jiandae kesho kutwa unaweza kwenda shule huko. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi niko ndani. Haya. Uko sawa lakini? Nikamwambia niko sawa. Ile nimefika tu chumbani nikakiweka kile kipimo kitandani. Kwanza nikakaa kujifikiria. Alafu nikaenda chooni, nikatoa haja ndogo katika kikopo. Nikakidumbukiza kile kijidude sasa, kile kipimo. Kwa dakika kama 5 hivi msikilizaji, naona mzigo umetiki. Nina mimba. Mistari miwili imejikoza vizuri kabisa senyie. Yaani sikuwa nalia ila machozi yalikuwa yananitoka yenyewe. Nadhani kama wewe ni binti ushapitia hiyo situation, basi utakuwa unanielewa. Na hapo nilikuwa najifikiria kitu kimoja. Natakiwa kwenda shule. Na siku sio nyingi, ni siku za karibuni. Asa nilikuwa naishiwa nguvu kabisa. Alafu jambo la pili, baba wa mtoto mwenyewe hayupo. Mbona nilikuwa nachoka mimi? Mwandambo nilikuwa nachoka. Nachoka mimi mwenzenu, nachoka. Kwa hiyo nitakuwa single mother. Nilikaa chini nikaanza kulia. Da Sabrina ndo akawa amekuja, akanigongea chooni. Alikuwa anataka nimsaidie mambo yake. Nikatoka hapo na akili yangu yote ikanituma kwamba niombe msaada kwa Da Sabrina. Alipokuja akaniita, Nasra. Nikamwambia be, vipi mdogo wangu? Nikamwambia sawa. Lakini Da Sabrina, talk to me. What's the problem? Ongea shida yako.
Nikamwambia dada, si nikaanza bwana kulia. Akaniambia ongea mdogo wangu, usilie bana. Usilie mama, usiogope. Hivi unajua kwamba tofauti ya mimi na mama, mimi unazungumza vizuri kama mshikaji wako. Ah, niambie. Sio madogo. Dada, mimi mwenzako mimi nina mimba. Yaani dada mimi nashindwa, sijui nianzie wapi. Dada mimi yaani sielewi, shule kesho kutwa. Nikaanza kulia ninapokuambia kwa kwikwi. Akaniambia usilie kwanza mdogo wangu kwa nguvu. Haya. Hiyo mimba ni ya nani? Na ushamwambia mwenye mimba? Nikamwambia dada hapana, nilikuwa nimeingiliwa na watu kwa lazima. Yaani kwamba nilikuwa nimebakwa. Nikasema, niliona jambo la msingi ni kudanganya. Maanake akijua ataniua, ili kwamba nimekwisha kutembea na mpenzi wake. Akasema wewe kumbe ni mjinga eh? Na una ujinga kichwani kwako. Lini hiyo? Na kwa nini hukusema? Nikamwambia dada tuachane na hayo. Mimi nafanya nini kwanza, wewe utanisaidiaje dada? Akasema itoe tu. Itoe, manake hapa anti akijua ndugu yangu utakuwa umeisha. Atakuwa. Nikamwambia nini? Nitoe? Hapana, mimi siwezi kabisa kuwa kiumbe, mimi siwezi. Akasema basi sawa, jishauri mwenyewe. Na hapo msikilizaji, mimi sikuwa tayari kuwa mtoto. Sasa ndo kama bahati yangu ndo huyu huyu. Itakuwaje sasa? Nilikataa katakata. Akaniuliza, sasa na itakuwaje? Hebu acha wewe basi. Wewe toa hiyo mimba wewe. Nikamwambia mimi siwezi dada. Au unataka mimi niwe kama wewe uliotelekeza mtoto? Mimi siwezi. Nilikuwa nimezungumza maneno ambayo hata sielewi yalikujaje katika kinywa chao. Nilikuwa nimesema hivyo licha ya kwamba ni siri yao. Akasema wewe ni mshenzi nini wewe? Hebu koma na tena koma, sina mtoto mimi. Na sijawahi kuwa na mtoto. Alikwambia nani? Na tena nina wasiwasi na wewe. Sema haraka, mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani na kuuliza wewe? Da Sabrina aliwaka mpaka nikaweza kuogopa. Na hapo ni kama kuna kakitu anakahisi. Niliona kwamba huu ni msala mkubwa unakuja mbele yangu. Niliinuka pale kama mwehu vile, nikawa nimechukua kadi yangu ya benki nikachoma nje. Nilikimbia tayari, sikujua hapo ndani nini kilikuwa kinaendelea. Nikaanza kuwaza wapi pa kwenda. Nikafikiria nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Tabita. Nikanyoka mpaka nyumbani kwao. Nikakutana na mlinzi. Kwa sababu alikuwa ananijua, akawa ameniitia tu Tabita. Akawa amekuja. Haya na mbona hayai? Vipi kwa mama, shida nini? Yaani shogangu, hapa nina mengi, lakini naomba unistiri shogangu kwa siku hizi mbili tatu. Nitakuelezea kila kitu, lakini nakuomba kweli shogangu. Niko chini ya miguu. Hata sasa mbona kama unanipigia magoti? Shogangu niko, yani niko wangu wangu ninavyokuambia. Nakuomba nisaidie. Unajua mimi na wewe na tulipotoka. Wewe unajua. Ila shida hapa nyumbani kuna majanga. Hivyo basi kwangu mimi utanisamee mama, siwezi. Licha kwamba unanijua mimi na roho gani kwako, mbona mimi na roho nzuri tu. Alisema Tabita. Ase kwanza ni kama nikaishiwa nguvu. Lakini nikajipa ujasiri, nikasema nitashukuru tu. Na nitafika. Nikashukuru nikaondoka. Nikamwambia asante mama. Bye. Mtu mwenyewe anaringaga ringaga tu. Alafu leo anaomba msaada. We kuweza chefu aende huko. Alisema Tabita. Wakati huo mimi nilikuwa naondoka. Sasa kwenye kadi yangu msikilizaji, kulikuwa kuna pesa nzuri tu ya kujikimu. Nikasema bora tu nihame pale nyumbani. Nihame mkoa. Nitajua cha kufanya. Nitajua mbele kwa mbele. Nikaona mahali salama kwangu mimi kwenda ni mkoani Mbeya. Nikakata shauri la kwenda kuishi huko Mbeya ili nitafute mwanaume nimdanganye kwamba mimba ni ya kwake nikiwa huko huko. Ndio mawazo yangu hayo. Basi mimi huyo shwa mpaka Mbeya, mambo ya shule watajua wenyewe. Nikatafuta chumba nikanunua na kijigodoro changu ndani na vitu vyangu vidogo vidogo tu ili kuendelea na maisha. Na hapo nyumbani walionekana kunitafuta sana. Lakini juhudi zao za kunitafuta zilifua dafu, kwa sababu kila walipoenda hawakunipata hata kidogo. Na simu niliacha, kwa hiyo sasa haikuwa rahisi kwa kunipata.
Na huku kwangu maisha yalianza kwenda vizuri. Mimba ilikuwa inanisumbua sana, sio poa. Na pesa ilianza kuisha. Maanake nilikuwa natoa tu na siingizi chochote. Niliona nitakufa na hii mimba, sio mchezo. Ikabidi nitoke nitafute kazi. Nilikuwa na shogangu, nilikuwa nimempata huko huko Mbeya. Alikuwa anaitwa Miriam. Ndio alinisaidia kidogo tu nikawa nimepata kazi ya umamalishe, yaani umama ntilie. Ndio maisha yakawa yanasonga kiasi chake. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumekusanyikana pale wamama ntilie wengi sana. Kuna tafrija ilikuwa imefanyika pale, tulikuwa tumekusanywa wote pale. Ilikuwa ni kama mkutano wa hadhara. Na kulikuwa kuna fursa ilikuwa inatokea mazingira yale tukiwa mkoani Mbeya. Kwa hiyo alishika kipaza sauti MC na kuanza kuzungumza. Ladies and gentlemen, nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Nafurahia sana kujumuika na nyinyi tena katika tafrija hii fupi. Lakini sina mengi ya kusema. Naomba tu kumuita binti yangu ndo aweze kusema yote. Asanteni sana. Akawa ameingia binti mrembo sana wa kuvutia na asili ya Uarabu kidogo alikuwa nao. Na nguo alizokuwa amezivaa, pochi, viatu, alionekana ni kama binti malaika ama binti malkia hivi. Kuangalia pamoja na lipsi zake nzuri na alipokuwa na tabasamu kila muda, tunaweza kusema kwamba ni zaidi ya uzuri. Alikuwa ni mzuri sana. Akaanza kuzungumza. Wakubwa shikamoni, wadogo zangu, mambo zenu. Nashukuru kwa kupewa nafasi hii kusimama hapa mbele yenu. Leo ni siku muhimu sana katika maisha yetu, kwani tunaona ni mchango mkubwa sana tunawekeza hapa kwa kuifungua hii hoteli yetu mpya hapa jijini Mbeya. Hivyo sina mengi ya kusema, lakini leo hii ni siku ya kufurahi, ya kufurahi tena jamani. Mimi nawapendeni sana, karibuni mno. Na huyu ni Elshadani, binti wa tajiri maarufu Mzee London, ambaye ndo baba yake. Alikuwa akifungua hoteli mkoani Mbeya, na hapo sisi tulikuwepo mama ntilie tukiwa tumehudhuria. Tulichaguliwa kuwepo pale. Wow. Shadani, umefanya vizuri sana binti yangu. Nimefurahishwa sana na uzungumzaji wako. Thanks daddy. Hata hivyo ni jukumu langu kukuonyesha uwezo wangu mimi. I'm proud of you. Inabidi sasa kutafuta wafanyakazi wazuri. Pengine kuna baadhi ambao wamekuja hapa kwenye mkutano na wamehudhuria hiki kikao tulipokuwa tumewatumia mialiko. Kwa hiyo ni namna nzuri sana kuweza kutafuta wafanyakazi wazuri. Usiwaze baba, hilo halina shida. Kwa sasa hakuna shida. Let's enjoy. Naweza nikasema ilikuwa ni siku nzuri sana kwa kufurahia kukamilisha mradi wao. Na huku kwetu maisha yalikuwa yanasonga. Tuko tumerudi kwenye migahawa yetu. Tuliporudi mgawani ama katika migahawa yetu katika saiti za kazi, tukaambiwa kwamba ikifika wakati tunatakiwa kuhamishwa hapa kwa sababu kuna tajiri anatutaka wote. Ilikuwa ni habari nzuri sana, licha ya kwamba sisi tulikuwa tumeenda kama wawakilishi katika huo mkutano ama katika ile tafrija fupi tulikuwa tumeitiwa kwamba sisi wote tunahitajika na tajiri. Hivi na huna mpango wa kwenda kwenu? Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumekaa shogangu Mariam ama Miriam aliweza kuniuliza hivyo. Nikamwambia mimi sina hata hamu ya kurudi huko, na ili tumbo langu mimi niende wapi? Sina muda huo. Lakini mama, inabidi turudi. Sio vizuri. Huko nyumbani pengine wana hofu kubwa sana. Miriam, hebu achana na hizo story bwana. Tukale. Basi msikilizaji, maisha yalizidi kwenda. Sio kama nyumbani, si pamisi, lakini nilikuwa na pamisi kiukweli. Ila nilikuwa najikaza tu kijike. Waswahili husema siku sio ukuta, na hatimaye tukaweza kuchukuliwa tukapelekwa katika hii hoteli ya nyota 5. Nakumbuka siku ya ukaribisho, watu wote walifika, wafanyakazi pamoja na watu wengine wote.
Ulifanyika utambulisho kama kawa na hoteli ikafunguliwa vizuri. Nilimwona huyo mdada alikuwa amependeza sana tena kwa mara ya pili. Wakasema kwamba ndo alikuwa msimamizi wa hapa katika hii hoteli. Basi bwana, kazi zikaanza na mshahara ulikuwa mzuri kiukweli, lakini sasa mimba yangu ndio ilipelekea kunisumbua sio kidogo. Sio kidogo, ilikuwa inanisumbua vibaya mno. Lakini nilizidi kujikaza hivyo hivyo ili kuendelea kupambana na maisha. Kusema kweli msikilizaji, huyo Mr. London baba yake na Shadan alikuwa ananijali mno, sio kidogo. Yaani raha mustari. Nikawa namuona kama ni baba yangu tayari kwenye maisha yangu, japokuwa hayupo kama mzee sana. Na hata masuala ya wanaume na mapenzi nilikuwa nishapiga chini full stop. Na hata sikutaka kabisa kumsingizia mtu ujauzito. Isingewezekana tena, manake mimba yangu ilikwisha kuwa kubwa. Asa hiyo siku msikilizaji, muda kutoka ofisini pale sikuwa sawa kabisa. Mr. London alikuwa amenibeba kwenye gari lake mpaka kwangu nilipokuwa nimepanga. Lakini pana hadhi fulani hivi nikawa nimeshukuru akaweza kuondoka zake baada ya kuniacha tu pale nyumbani. Basi haya, nikaweza kujipikia zangu pale, nikala nikalala vizuri. Kesho yake asubuhi nikaweza kuamka, nikajiandaa vizuri, nikaenda mpaka kazini. Niliwekwa pale kaunta msikilizaji, kwa sababu ya hali yangu mimi ya ujauzito. Nikaambiwa kwamba mimi nisiwe na nazunguka zunguka sana. Nikasema asante. Sasa ile nafika tu naona wafanyakazi wenzangu wote wananiangalia, wengine wananisema chini kwa chini na huko wakiwa wananiangalia. Nikasema au nimegeuza nguo, lakini mbona kama niko sawa? Nikawa najisemea. Nikamwona Miriam anaenda maeneo ya chooni. Nikaweza kumfuata huko chooni. Nikamwambia Miriam, kuna nini leo? Akaniambia kwa nini? Yaani watu wote wananiangalia sana, wanaongea chini kwa chini. Akasema shoga yangu ni makubwa kwa kweli, lakini pole. Nikamwambia mbona kama unanitisha, shida nini? Akasema ni hivi, taarifa zimezagaa hotelini kote kwamba unatoka na Mr. London, mtoto wake amechukia hatari, na inasemekana jana ulilala kwake. Kwa hiyo ndo hivyo shoga yangu. Dada, nataka kuamini lakini siwezi nikaamini. Siwezi nikaamini sana maneno ya watu. Sawa mami, wewe usiwajali. Hali ngoja tu mimi niende, niendelee kupambana. Si unajua tena kushakucha. Asema msikilizaji, yani nilikuwa nimechoka akili mwili mzima. Yani nilikuwa nimechoka mpaka roho. Nakumbuka walianza kuniambia kwamba mimi nilikuwa nanukia kama yeye anavyonukia yule Mr. London. Yule Mr. London alikuwa ananipenda kama mfanyakazi tu, na alikuwa amenipatia marashi kama zawadi. Sasa kujipulizia ndio imekuwa shida. Nimeanza kuambiwa kwamba nimelala naye na jana nilikuwa naye usiku kwake na mpaka ninanukia kama yeye. Sasa nilichoka mimi. Nikasema sasa mbona kama ile ni jipya? Hili mbona kwangu mimi ni jipya? Ase uongo dhambi. Sikutamani hata kutoka humo chooni penyewe. Lakini ikabidi tu nijikaze kwa sababu hapo ni kazini kwangu. Nilijikuta nimeanza kuwamiss mpaka wazazi wangu kiukweli. Nilitamani kulia nikashindwa. Sasa ile natoka tu kule chooni, nikaanza kutembea kuelekea kule kaunta. Nikamwona Shadani, yule binti wa boss Mr. London. Na alikuwa amekaa katika kiti changu. Sasa akili yangu ikasema kwamba hapa sina kazi. Sina kazi tayari. Nikajikaza, nilikuwa nimemsogelea pale alipokuwa ameketi. Akaniita, binti mrembo, unataka kumiliki hoteli Nasra? Alikuwa ananiangalia kwa dharau na huku akiwa anazungumza. Nikamwambia madam, naweza ku? Akaniambia shh, funga huo mdomo wako na unisikilize kwa makini sana. Neno langu ni moja tu, kaa mbali na baba yangu. Kaa mbali Nasra. Mabinti wa mjini nawaelewa vizuri sana. Usijaribu, sawa? Huwezi na hautakuwa mamangu kamwe. Ukitaka kuona upande wangu wa pili, endelea kuwa karibu na babangu. Alizungumza kwa hasira mpaka uso wake ulikuwa mwekundu. Sijawahi kumuona katika hali hiyo. Nikasema sasa mbona kama imekuwa hivi? Muda huo pembeni kulikuwa kuna wafanyakazi wenzangu wakiwa wanasikiliza mazungumzo hayo.
Na wakati huo mimi nimeinamisha sura chini, sina hata confidence. Nilikuwa na aibu. Na nyinyi mnafanya nini hapa? Hebu tokeni. Watu wote wakaendelea na majukumu yao kama kawaida. Alitoka kwenye kiti changu, nililia sana. Mimi sipendi kufokewa wala kusingizwa jambo katika maisha yangu. Ndivyo nilivyo. Muda huo akawa amekuja mkaka fulani hivi. Na hapo nilikuwa nimeinama, sikumuona. Akawa amemuita bosi yule, madam. Yaani Madam Shadani. Maana ndio alikuwa anaondoka sasa baada tu ya kunifokea. Akamuita baby. Ya, naam mpenzi. Na alikuwa ameitikia kwa sauti ya kulia. Mbona kama unalia malkia wangu? No, niko sawa tu. Yule mwanaume alimkamata Shadani mkono, wakaelekea kule ofisini kwake. Baada ya hapo mimi sikuwa najisikia vizuri. Mara nikaanza kuhisi kama mtu kanishika kichwani. Nikajiinua taratibu. Nilipotazama nikakutana na Mr. London ambaye ni babake Shadani. Nilipomuona tu ni kama vile nilipata uchungu wa ghafla. Kiuno kilinikaza, hali ikawa mbaya, nikaanza kulia, nikashindwa kustahimili. Nikaanza kupiga makelele tu na huku nikiwa nalia. Mr. London akaninua akanibeba mpaka kwenye gari lake. Na huku nyuma sasa watu wakaanza kuamini kabisa kwamba mimi nina mahusiano na Boss London ambaye ni babake na huyu binti Shadani. Akaniambia, jikaze mama, utakuwa sawa, usilie na jikaze sawa. Alikuwa akizidi kunipatia moyo Mr. London. Alinipeleka hospitali nzuri ya gharama. Nilipofika tu hata hawakuhangaika sana. Nilipelekwa leba nikajifungua hapo hapo na tena kwa njia ya kawaida. Lakini muda huo sikuwa najielewa. Nilizimia kwa muda, nilipozinduka nikaanza kulia. Nikashika tumbo, sikuelewa limeenda wapi, licha kwamba lilikuwa bado linaonekana kubwa kubwa kidogo. Mr. London. Muda huo Mr. London alikuwa ameketi pembeni yangu. Nilipoamka alinikumbatia. Niliona sasa huyo alipohitaji kuniletea kinywa eti apate kunichapa kabusu, niligeuka pembeni. Nikasema, sasa Mr. London, nataka kuleta nini? Mbona kama shida? Akaniuliza, shida nini baba? Nikamuuliza, kwani mimi niko wapi? Mbona kama mtoto wangu yuko wapi? Nikashtuka hapo hapo, nikamuuliza, mtoto wangu yuko wapi? Na nilikuwa nimenuna, nimechanganyikiwa pamoja na huzuni pia. Akaniambia, hongera sana, nilikuwa nishasahau tayari, umejifungua mtoto wa kiume, bado tu kumpatia jina. Nashukuru, nilifurahia sana kiukweli kupata mtoto wa kiume, japokuwa nikakumbuka kwamba hana baba, niliumia sana. Niliomba kumuona mtoto wangu, niko nimeletewa. Alikuwa ni mzuri na alikuwa anafanana sana baba yake, ila tu macho, mdomo ni vya kwangu mimi. Nilimpatia jina akawa anaitwa Travis. Boss London akasema kwamba Travis ni jina la babu yake. Basi ikawa pambe tu, nikasema hamna shida. Alikuwa ananihudumia vizuri sana Mr. London, na ninamshukuru sana mpaka wa leo huku alipo. Siku moja kipindi bado niko hospitali alikuja. Akawa ananiuliza uliza hali yangu, ikabidi nimwambie tu yalionikuta siku zile. Ah bwana, Shadi hawezi kuniingilia katika masuala hayo. Hebu ngoja nikwambie kitu, na nakupenda sana sana tu. Wewe ni wa tofauti. Hujawahi nieleza story yako wala baba mtoto wako, lakini naona kabisa unafaa kuwa mke wangu na natamani kuwa baba Travis na uwe mama wa mtoto wangu au uwe mama wa watoto wangu. Sio, unaelewa? Nakupenda sana. Sasa nilibaki nimetumbua macho tu nisipate kabisa kuelewa alikuwa anamaanisha ama anasema nini. Akaniuliza pia, naomba bwana unijibu na nitakufa mwenzio. Haya nao alikuwa ni mapya sana kwangu. Nikasema huyu mbaba mapiskali wote huko ofisini hajawaona au ananitega tu mimi. Nilichoka akili, nilichoka roho, Nilichoka mwili. Ilikuwa nishakubali kabisa maisha yangu ya usingle mother. Alafu sasa hivi eti du. Nilimpatia jibu moja tu Mr. London kwamba nipatie muda nimfikirie. Akasema sawa baba, hakuna shida, wewe fikiria tu. Nikasema sawa. Siku zikaanza kwenda, hata hali yangu ikawa iko sawa. Hiyo siku akawa amenipigia simu akasema nijiandae, ananifuata mimi. Nikamwambia sawa. Nikapanga vitu vyangu pale hospitali nikatoka nje. Nilitoka nikiwa nimeongozana na mwanangu, nimembeba mwanangu Travis. Mr. London alisema yupo nje muda huo, ananisubiria. Sasa ile nafika tu nje, nakutana na wapiga matarumbeta yale ya kitajiri pamoja na maputo, maua. Alafu Mr. London akatokea katikati yao, akapiga magoti akaniuliza, "Will you marry me now?" Asenyewe ni kama movie la Kihindi, lakini naomba kwanza nilie. Manake nilikuwa nimefurahia sana, kwa furaha sio kifani. Nililia kwa uchungu. Niseme nini tena mtoto asalimie? Na Salim, Nasra Salim. Nikamwambia yes, I will. Walitoka mpaka madaktari nje na wenyewe wakawa wanapiga makofi. Wewe, yani ilikuwa ni bonge moja la surprise, juu surprise. Nilimuona na Shadan, yule mtoto wa boss, pamoja na wafanyakazi wengine. Nilifurahia sana mimi. Naenda kuolewa hivyo. Akawa amekuja Shadani, akawa amemchukua mtoto, alafu akanikumbatia akasema kwamba hatimaye umefanikiwa, ila sijui. Karibu. Akaweza kuondoka. Nilinoti hicho kitu kutoka kwa Shadani, lakini moyoni kwa nimesema bwana ipotelea pote. Mr. London akawa amenichukua tukaenda kwenye hoteli moja hivi inajulikana sana mkoani Mbeya. Aliomba nimhadithie hadithi nzima maisha yangu. Nilimhadithia kila kitu, lakini sio kama nilimtega Zai. Wewe sikumwambia, ili kwamba nilikuwa nimemtega Shemzayani. Na hapo nilisema kwamba alikuwa ameniingilia tu kwa lazima. Basi viji machozi juu, ndoa bwana isije ikanipita bure. Nikamhadithia kila kitu. Nilimwambia kila kitu juu ya maisha yangu. Yeye akaniambia kwamba mimi niko na watoto watatu na mke wangu tuliachana, lakini pia na familia yake. Mimi watoto wangu wawili ni wa kiume, lakini mmoja wa kike ndo huyu Shadi. Ambaye ni mwanangu huyo wa hotelini. Asili yetu sisi ni Waarabu wa huko Oman. Tuko katikati na Dubai. Na ndipo familia yangu ilipo. Kwa hiyo sina historia ndefu, lakini nakuomba nikajitambulisha tu kwenu. Nakuomba hivyo, na maana kinahitaji kabisa nikuoe uwe mke wangu. Sawa bwana, nakuomba nikajitambulishe tafadhali. Nikasema sawa, tutaenda nyumbani, hamna shida. Msikilizaji, hayawi hayawi yakawa. Mr. London akasema twende wote nyumbani mkoani Singida. Nilikuwa kipengele kizito sana kwangu, lakini nitafanya nini sasa? Nilikubali. Travis akawa amechukuliwa na Shadani ambaye ndo mtoto wa huyu mzee. Wakaanza kuzunguka zunguka huko. Mimi nikawa mimi na baby tu. Nikawa mimi na baby. Mr. London. Na siku ile nilikuwa nimenoti kitu kimoja. Nyuma sikio la Shadani, binti wa huyu mzee, kuna alama nyeusi kama ya mtoto wangu Travis. Basi kweli tuko tumesafiri mpaka mkoani Singida. Nilikuwa naogopa sana kufika nyumbani. Nilikuwa naogopa, lakini ndo hivyo, sikuwa na budi. Nikajikaza kwenda kutambulishwa ama kwenda kumtambulisha mwanaume wangu. Nilifika nikamkuta mama na dada wa kazi. Mama alianza kulia na kunilaumu sana kwa sababu nilikuwa nimeondoka bila hata kuaga. Na hata mimi nililia pia, lakini walitupokea vizuri kwa kweli. Baba naye akawa amekuja pale, tukazungumza vizuri akaisha kuhusiana na masuala yale ambayo nilikuwa nimekataa kabisa kuelekea kwenda kusoma. Niliwapotezea muda, tuliamaliza. Kwa hiyo nilikuwa nimemtambulisha pale Mr. London. Wakaniuliza kuhusiana na mtoto, nilikuwa nimemwambia kwamba nimemwacha Mbeya. Sijui kama Sabrina aliwaambia nini kuhusiana na mimi.
Lakini tu mama aliniambia kwamba Sabrina kaolewa huko nchini Ujerumani. Lakini kwa bahati mbaya hazai, aliolewaga Tanzania, ndoa ikamshinda. Kwa sasa hivi yupo huko wapi? Ujerumani. Nikamwambia sawa. Nakumbuka tulikaa Singida kwa miezi kama miwili, tukafunga na ndoa huko huko rasmi, nikawa mke halali wa Mr. London. Tukarudi zetu mkoani Mbeya kufanya sherehe kidogo, alafu tuelekee Oman, huko nchini kwao kwenye familia yake, lakini pia kwenda kufanya sherehe na honeymoon moja kwa moja. Nikamwambia sawa, mimi nani nipinge chibaba Mr. London. Basi bwana, tulirudi mkoani Mbeya salama salmini. Nilikuwa nishammisi sana mwanangu. Nilipofika tu nikaenda moja kwa moja kwa Shadan kumfuata mtoto wangu. Alinipokea vizuri tu na kuniuliza huko vipi ulipotoka nyumbani unasemaje? Nikamwambia salama tu. Akaniambia karibu. Karibu mama, sijui dada, sijui wifi. Lakini sahau kama mimi wala ndugu zangu tutakuja kuwahi kukuita mama. Sahau. Nikamwambia Shadan, hata kama ukiniita dada au shoga ni sawa tu. Mimi mbona sina hata shida kabisa na wewe wala na familia yako. Okay, anyway, tuachane na hayo. Baba huyu mtoto ni nani? Nikamwambia hayo sio maswali kwa sasa. Tafadhali Shadi, naomba nimuone mtoto wangu. Na nisipomuona sasa hivi, na unajua usiku sherehe sitapata muda. Kumbe haya mama, usiwaze. Sasa baba huyu mtoto mimi nitamjua tu. Sasa nakuomba utoke kwangu sasa hivi mara moja. Jamani Shadani, mara moja tu nimuone mwanangu. Nimesema hebu toka. Ase, nilitoka zangu, sikutaka kabisa shida na mtu. Lakini kusema ukweli na ujeuri wake wote, ila mtoto wangu anampenda kweli kweli. Na karangi wanafanana fanana, utasema kwamba ndio mama yake. Usiku ukafika, nikapambwa vizuri. Sherehe ilikuwa ya kitajiri sana kweli kweli. Nilitangulia mimi kuingia ukumbini. Bwana harusi akawa anakuja taratibu. Wakati huo niko mbele namsubiri. Kila alivyokuwa anakuja nilimuona kama Zayani vile, mwanaume wa ndoto zangu mimi. Na huku akiwa na tabasamu, nilibaki kama nimeganda hivi. Lakini nikajua tu mawazo yangu yamenipeleka mbali sana. Sherehe ilifana msikilizaji, na hatimaye ikaisha. Niseme tu kitu kimoja, usiku wa after party. Bwana wewe, naweza kusema kwamba nampenda sana London kufa mtu. Baba anaekaeka sana huyu. Lo, hata akitaka dunia nitamzalia. Kwa tuliamka asubuhi tukiwa tumechoka kweli kweli. Tukaletewa chakula. Tulikaa siku nzima tunabanjuka tu. Na bado kuna safari kuelekea Oman. Yaani hapo ndo nilikuwa nachoka jamani mimi. Nilikuwa nachoka binti yenu. Basi siku zilienda, tukaanza mambo ya visa. Nikawa nimekatiwa na passport mpaka kwa imekamilika. Baada ya hapo tukapanda ndege hao. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Wacha we. Lakini nilienjoy sana, na tulikuwa mimi, mume wangu, mtoto wangu na Shadani pia. Tulifika salama airport pale Oman, na kuna msafara ulikuwa umetufuata pale. Sasa sikuwahi kuota kama nitakuja kuishi hivi. Tukaenda mpaka katika bonge moja la mjengo. Yaani pale ni free wifi, swimming pool imo ndani, wafanyakazi kama wote, wengine wa Kiswahili kabisa. Alikuja mdada mmoja hivi ni mzuri sana. Yaani mzuri haswa. Akawa amekuja na katoto kadogo. Alitupokea, niseme tu kweli, kutoka moyoni. Yule mtoto alikuwa anafanana sana na da Sabrina. Nikajisemea kimoyoni, embo tulia. Tuko tumeingia ndani. Watu walikuwa wengi mno, wamevaa sare, alafu wazuri kuliko hata huyo Shadani mwenyewe. Shadani Maringo, mtoto wa Mr. London. Nikaanza kushangaa shangaa tu pale. Nikamwona kuna kijana fulani hivi anafanana na Mr. London. Alikuwa gorofani kwa juu, kasimama. Nilipoangalia akawa anaona nimemuona, akaingia kwa ndani. Si mnajua bwana nyumba za matajiri zilivyo. Mama Travis, karibu sana, na hapa ndo nyumbani kwetu, makazi yetu mapya. Kwani hiyo vipi? Alizungumza Shadani kwa kudakia pale.
kwa sauti ndogo. Mimi nikasema sawa, asante. Tukafanya hapo anayohitajika nje kufanyika kama tambiko kidogo. Tukaingia ndani ya nyumba. Ilikuwa ni nzuri sana mashallah. Yule mdada aliyekuja kutupokea akamtuma Shadani, akawaita kaka zake hapo. Kale katoto kadogo kamebebwa na Mr. London na anamuita babu. Hey, tena muita babu jamani. Mpenzi, naomba nianze kukutambulisha kwa huyu hapa ni mtoto wa dada yangu anaitwa Kandra, na haka kadogo kanaitwa Asma, ni mtoto wa kijana wangu mkubwa. Kandra alikuwa anaonekana ni mpole sana na ni mzuri kuliko hata Shadani. Jamani, simsemi sana, lakini huyu Shadani anaringa sana. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale kusubiri wengine, akawa amekuja huyo mkaka mmoja muhandsome sana. Jamani, ni muhandsome. Sijui kama nitatoboa. Maana mambo ya kujiamlia amlia tu haya. Haya ni vizuri. Akawa ndio salimia pale. Yaani hata sauti tu. Nikasema pepo la ngono, hebu toka kwa jina la Yesu. Mwenzako uko wapi? Ah, mimi sijui alitoka tu na mke wake. Oh, sawa, haina shida. Sasa kama tulivyoongea, huyu hapa mama yako anaitwa Nasra. Nasra. Huyu ni mtoto wangu wa pili anaitwa Zajir. Zajir. Akawa ameniangalia alafu akasema sawa. Akaondoka zake. Ase kazi ipo. Mr. London akawa ameniambia kwamba tumsubirie. Sasa huyo Mudrik aje. Huyo Mudrik ndio mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa hapo, Kandra akaenda kufuata juice, mara ghafla tulikuwa tumesikia honi. Shadani akawa amekimbilia nje, akaanza kusema we are back my bro, tumerudi kaka. Kakangu jamani karudi wewe. Nilihisi huyo kakake ni kicheche kweli kweli, manake hakumfurahia Zajir kama huyo Mudrik. Wakafunguliana mageti huko nje, akaanza kuingia Shadani. Shadani akaingia ndani. Ili na hako kadada bwana kanaonekana tu ni kabongo kabongo. Sio mzuri sana hata nyashiana bwana. Alivaa kanguo kafupi kweli kweli na viatu virefu. Akaenda kumkumbatia Mr. London, wakasalimia na hapo. Mwenzi yuko wapi? Anakuja, anamaliza kupaki gari vizuri. Akawa amekuja kwangu kunikumbatia huyu binti. Yaani sijui kakoje kana kelele sana aka. Kaka amekuja. Kaka niambia nizoee tu kipenzi. Lakini humu ndani utatoka tu sawa mwae. Nikamwambia Nilitabasamu, lakini kwa kweli hapana. Yule dada bwana anaitwa Najma. Kama mnakumbuka, siku nimekimbia nyumbani, nilienda kwa rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Tabita. Huu ni shoga yake kindaki ndaki. Tuachane na hayo sasa. Si mlango ukawa umefunguliwa. Nilikuwa nina hamu kweli kweli kumuona huyo kijana wa kwanza mwenye roho yake. Dad, nimekuja kwa kasi kweli kweli. Nikuwai. Asenye msikilizaji alipokuwa amezungumza hivyo, si ndo akaja mbele yetu pale pa. Wi ni yeye Zayan na tena kambeba na Asma. Nilipata pressure ghafla. Nilihisi kichwa kizito, ina maana nimelala na mtoto na baba yake. Na yeye alivyoniona sasa ni kama aliganda hivi kunitazama. Mimi nilianza kabisa kuona kwamba kuna ukungu ukungu, nilikuwa hata sielewi nini kilikuwa kimetokea. Lakini nilipoteza fahamu kabisa. Nachokumbuka hivyo ni kwamba nimetembea mtu na baba yake. Mbona kama napata shida mimi? Nilikuja kuzinduka, familia nzima inaniangalia mimi. Sikutaka kujua nini ambacho kimetokea kabisa. Nilimwangalia Zayan. Alikuwa amekunja sura huyo, lakini baba yake sasa anatabasamu tu kama lote. Niliomba watoke, manake mimi watu yote ilikuwa ikinitumbulia macho yao. Inahusu sasa. Nikawa nimebaki na Mr. London tu pale ndani. Nikamuuliza, mbona kama wanaangalia hivyo, shida nini? Akasema, Nasra mke wangu, unataka zawadi gani mama? Maana nakupenda sana, unaenda kuniheshimisha mimi. Nikamwambia unanitisha ujue kuna nini kwani? Akaniambia, unaenda kutuletea last born kamili sasa. Alizungumza kwa furaha sana mpaka machozi. Asema, Mungu wangu, sikutaka iwe hivi hata kidogo. Yaani baada ya kumuona tu Zayan, Sijui nini kimenipata kwa kweli. Nikaanza tu kulia. London nikajua mimi nalilia kwa furaha. Na kumbe mwenzake nilikuwa naye kwangu. Nikalia mpaka nikapitwa na usingizi. Nilikuja kushtuka nasikia mtu ananipigia makofi. Wow, binti wa Sagen, tumekutana tena. Umemdanganya uongo gani baba yangu? Mpaka akakuamini, yaani wewe ni malaya, kahaba. Au umetumwa tena na dada yako kunifuatilia mimi, si ndio? Alisema maneno yote Zayan. Haki ya Mungu. Alivyokuwa ameniita hivyo, eti malaya, alinitibua kabisa. Embu koma kwanza wewe. Hivyo kijana, unajua uliokuwa umenisababishia mimi siku ile? Mpumbavu wewe. Uliniachia ujauzito, unaelewa hilo? Sijui unaelewa? Alafu huyo babako kanipenda mwenyewe, mimi sijamfuata tena. Na utengue kauli yako, mimi sio mdangaji wala sio kahaba. Na kama ningejua wewe ni mtoto wa Mr. London, sijui kama ningekubali kabisa nioe. Sasa nimekuja na mtoto na babako ananipenda sana tena sana tu. Na uchunge kauli zako, mimi ni mamako. Sharubesh wewe. Ase mpumbavu sana huyu kijana. Maana alikuwa amenikwaza kule kweli. Hajui nimepitia mangapi, alafu anaanza tu kujiropokesha tu hapa. Oh, we kahaba sio nini nini. Ase kweli. Naona ushakuwa mwandaji wa maigizo. Sasa wewe kumbuka, ndo uliniambia mabaya Sabrina. Ukafosi tulale wote. Ushapita na viwanaume vyako huko. Sasa unaanza kunipatia mimi mtoto. Yaani bora mbegu zangu mimi nimwagie huko kwenye majani, lakini sio kwenye familia ya laana kama ya kwenu. Na mimi kama kijana wa kwanza nasema hivi, hiyo mimba ya mzee unaitoa na unarudi Tanzania. Shida yako na unapenda kujamlia mambo wewe. He? Embu amka katika hiyo ndoto kijana. Utajikojolea bure. Mimba sitoi. Humlei wewe. Na ndo shamwaga hizo shawa zako. Kilichobaki ni wewe tu kuniita mimi mama. Basi. Atakelea si babako. Wewe utaniita mama tu. Zayani, wewe ndo mtoto wangu wa kwanza. Ebu Nasra, shika dabu yako basi. Wewe kuweza. Mara mlango ukaweza kufunguliwa. Akawa ameingia Mr. London. Zayani akasema kwamba shit. Alafu akaweza kuondoka zake. Msikilizaji, kamimba kangu kakaanza kukua bwana. Wewe visa sio visa. Kuna huyu Najma ambaye ndio mpenzi wake Zayani, ambaye nilishawahi kukuambia kwamba alikuwa ni shoga yake Tabita, shoga yangu mimi. Lakini mimi kwa macho yangu tu niliona kabisa Najma hapendwi, lakini anafosi. Sasa bwana, mimi hiyo siku nilikuwa nimejiamkia zangu vizuri, nikaenda kukaa sebuleni. Akawa amekuja Najma pamoja na Shadi, yani huyu mtoto wangu wa kike, sijui ndo tuseme wifi yangu, ambaye alikuwa nipendi toka nikiwa Mbeya akiwa hotelini. Wakaanza viji maneno maneno vyao vya shombo pale. Oh, we malaya tu ndo ulikimbia kwenu ukaja kujiweka kwa Mr. London, alisema Najma. Shoga yake Tabita, ambaye Tabita ni shoga yangu mimi. Maskini hataka eleweki, lakini kanavyojirahisisha tu kwa wanaume. Mungu wangu. Nilikuwa naona hawa mbwa hawanijui vizuri. Nikawaangalia alafu nikajitupa chini. Nikawa napiga makelele pale mpaka wafanyakazi wakaogopa. Lakini Zayani sijui alitokea wapi. Akaniambia, na umepatwa nini mama? Mbona kama hivi? Yaani mimi naumia, huyu Najma sijui na Shadani sijui mimi nimewafanya nini, nashangaa tu wananipiga ghafla. Na hapo machozi msikilizaji alikuwa yanatoka. Yanatoka shazi kama yote. Nadanganyishia hapo napokuambia sijui wamenipiga nini. Wewe Shadi wewe, hivi hauoni hata hali yake huyo? Mbona una roho mbaya sana wewe? Unataka kumuua si ndio? Lakini kaka, kalianza kujitetea bwana. Lakini kaka nini? Lakini nini? Kesho unaondoka, uende kwa mume wako huko, mshenzi mkubwa wewe. Kaka nisamee tafadhali. Haikuwa hivyo kaka. Kikaanza bwana kulia maskini. Na kumbe kameolewa, lakini mimi sijui, lakini jamani kana roho mbaya. Sasa kumbe kameolewa. Nimemaliza. Na wewe Najma nimekuvumilia vya kutosha.
Nimechoka. Sasa nakuomba upaki vitu vyako vyote uondoke hapa hivi. Uondoke hapa nyumbani sasa hivi nimekwambia. Baby, kwa unataka mimi kuniacha kisa huyo mwanamke tu? Mimi siondoki. Oya binti, nitakufumua makofi na kuomba ukapaki kila kitu cha kwako uondoke. Nimemaliza, hakuna kingine. Akawa ameniinua mimi pale mpaka chumbani huyo. Nikawa nacheka cheka tu pale. Ase hawakuamini nilichowatendea. Na kilichowachosha zaidi ni majibu ya Zani kwao. Na kweli bwana Zani hakuwa anatania. Waliondoka zao jioni. Ikafika usiku bwana, muda wa kula. Tulikuwepo wote kasoro Najma pamoja na Shadani. Mr. London akawaulizia yaani kwamba Najma pamoja na Shadani. Akaamba kwamba ameondoka. Kwa tukala hapo, mimi niko nimebaki tu sebuleni. Alikuwepo Zayani pamoja na Zajer. London alitangulia ndani. Sasa eti Zajer akaomba kuongea na mimi. Yaani huyo kijana toka siku ambayo mimi nimefika mpaka leo hii hata kunisalimia hajawahi. Yupogi serious tu. Sasa Zayani sio kwa jicho hilo alikuwa amenipiga mpaka nikahisi joto la ghafla. Niwapishe si ndio? Alizungumza Zayani. No bro. Nilikuwa nataka tu kuomba kesho nikiwa naenda kufanya mazoezi, naomba niende na mama Kijacho. Si unajua tena na katoto kapo tumboni. Anataka afanye mazoezi. Okay sawa. Mimi kama kijana wa kwanza nimekubali. Unajua nilicheka kwamba huyu Zani kama ni mjinga kweli, yani eti kwamba ni mtoto wa kwanza kwangu mimi. Yaani mimi nimeweza kumzaa huyu. Nikamwambia bwana, subiri mimi nikanywe maji na kuja. Kwa hiyo nilimwangalia Zani na ndugu yake, nikamjibu tu ngoja mimi nitazungumza na mume wangu, hata msijali kuhusiana na swala zima la kufanya mazoezi. Eti Zani sasa likajibu, eti utaenda kuongea na mume wako, wewe utaenda tu mazoezini, utake usitake. Zani aliweza kusema hivyo. Sasa ndugu yake Zajir akasema kwamba hakuna shida bro, sitamlazimisha, asijali kama tutaenda, tutakutana hapo nje asubuhi. Usiku mwema jamani. Alafu huyo akaondoka zake. Zajir alipoondoka, mimi niko nimebaki na hili likivuruge langu. Zani, mtoto wangu wa kwanza au kipenzi changu cha kipindi kile. Niliona kama amenizoea sana, nikaanza kumchamba. Nikamwambia Zani, wewe unanichukuliaje mimi? Naomba unikome, maamuzi ni ya kwangu mimi. Eti unajishaua kabisa, eti kama mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza hiyo vipi? Hiyo kwio babu wewe. Mimi nakuchukulia kama Nasra tu mdogo wake, mama mtoto wangu au ex wangu. Alafu wewe unawapa nini hawa watu? Mbona wanakunyenyekea kiasi hicho? Eti wewe binti. Na hapa nilichokupa wewe ukakataa, kwani unasemaje? Hebu nitokee hapa. Nasra, Nasra. Nasra, tabia za kimalaya mimi sizitaki kabisa humu ndani. Sizitaki hata kidogo nakwambia. Nitakurudisha ulipotoka shenzi mkubwa wewe. Alafu akaondoka zake. Yaani mimi muda huo nilikuwa nimebaki nikicheka tu mwenyewe. Manake leo hii ni kali kweli kweli. Niko nimeinuka zangu, nikaenda chumbani kwa baby, nikampa taarifa za mazoezi akawa amekubali tu vizuri. Tukaanza na zoezi la kumuongeza mtoto masikio bwana. Mimi na kipenzi changu usiku huo huo tukatandikana pale vizuri kabisa. Kulipokucha niliamka asubuhi na mapema, nikamwandaa Mr. London nikaenda kazini, na mimi nikajiandaa kwenda huko kwenye mazoezi. Niliwaka kiukweli. Ile natoka tu nje nikamkuta Zajir akiwa ananisubiria. Huyu kaka jamani, au basi nishakemea pepo. Akawa amenisaidia pale kubeba chupa yangu ya maji. Sasa ile nainua macho tu juu, nikamwona ndugu yake huyo kama anafuta machozi. Alafu ananiangalia mimi nilipokuwepo. Lakini baada ya kuniona toka umetoka pale, nikasema haya makubwa nayo. Nikajisemea. Tukaanza kutembea mimi na Zajir. Sio mazoezi kama mazoezi, ni kutembea tu au kukimbia kidogo, ni kama kamchaka mchaka kidogo. Yaani vile wanaita jogging. Mama, unaonaje mazoezi? Zajir akawa ameniuliza, nikamwambia mazuri sana. Asante kwa hili. Upo na damu yetu ujue, na tena sio damu tu, last born wa familia. Lakini bwana, maisha hayako fair kabisa.
Nikamuuliza kwa nini? Hapo tunakimbia hapo. Mchaka mchaka. Akaniambia yani ukutuona kabisa maensamu wote sisi. Ukamfuata mzee yule ambaye anakukatia moto tu muda wote. Uje upate kesi tu, manake anaweza akakata moto hata akiwa kifuani bwana. Nikasema yani hawa watoto Yani nilikuwa najua kwamba huyu ndo mpole alafu mstaarabu kuliko watu wote, lakini sasa kumbe ndo waruwaru kabisa. Dunia simama mimi nishuke. Nikasema mimi nawataka hao wazee wakata moto, mbona wazuri sana hawa? Nikamjibu hivyo. Akasema da, kiukweli Nasra mtoto mkali, na hapa nakupenda sana kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani niko tayari kwenda na wewe popote pale. Kama ni hii mimba, mimi nitalea tu. Yaani nitalea haki ya Mungu. Yaani Nasra, naomba basi unikubalie mama, nakuomba bwana. Mimi nakupenda sana. Nikasema hii Zajir, nahisi najisikia vibaya sana kwamba unirudishe nyumbani. Mwenzenu msikilizaji, nilikosa hata cha kusema. Akaniuliza, kwa hiyo jibu langu vipi? Nikamwambia nimesema nirudishe kwanza nyumbani. Kumbe naye ni mwewe. Akasema sikurudisha. Nikasema hivyo wewe? Hui, mimi jibu lako nitakupa. Naomba nifikirie kwanza please. Akasema hapo sawa mama. Natumaini litakuwa ni jibu zuri tu. Ndio tukaanza safari ya kurudi nyumbani. Nachoka mimi mwenzenu zaidi ya mwandamo. Niliona safari ya kurudi nyumbani imekuwa mbaya sana. Na nyumbani napona ni mbali. Ni kama maisha yangu yanaenda kabisa kuangamia Nasra mimi. Kwa tulifika nyumbani nikiwa hoi kweli kweli. Sio kwa kutembea wala kukimbia. Ni kwa maneno ya Zajir, kijana mstaarabu nilimuona. Na kumbe ni wale wale tu. Asa ile nafika tu nakutana na Zayani. Huyu hapa. Akasalimiana na ndugu yake Zajir. Alafu liko limenivuta sasa kwa nguvu mpaka nyuma ya nyumba. Niko nimechoka. Akaniambia Nasra. Nikamwambia pe, naomba tuongee. Nikamwambia ongea tu, mimi nakusikiliza. Maana nimechoka na mazoezi Zayani. Niliongea kwa hasira kidogo. Akaniambia, asa mbona kama uko hivyo? Nikamwambia bwana, hebu ongea basi au mimi niondoke. Mpaka machozi akaanza kunilengalenga, maana nilikuwa hata sijielewi. Mama Travis, naomba niseme tu ukweli. Nimejitahidi kukusahau na kumove on, lakini nimeshindwa. Nasra, una kila kitu mwanaume anachokitaka. Sikuweza kukubaliana na kulala na wewe kwa mara ya kwanza, kwa kuwa ulikuwa ni mdogo wake Mama Asma, lakini kwa sasa niko tayari kuwa na wewe na tumlee Travis wote. Sasa mama kipenzi, mimi niko tayari bwana. Twende popote pale tuishi kwa amani tu mimi na wewe. Alizungumza Zayani na huku akiwa analia sana. Nikamwambia nisikilize, naomba nikapumzike, nitakurudia. Na hapo mimi mpaka machozi yalikuwa yameanza kunitoka. Akaniambia ongea chochote basi tafadhali. Nikamwambia Zayani, sihitaji kuliongelea hili swala, lakini kaa mbali na mimi, niache tafadhali. Niache na maisha yangu. Wewe ndo mwanaume wa kwanza kukupenda Zayani. Nilikupenda kuliko hata maisha yangu yenyewe. Lakini ulichonipatia mimi ni zaidi ya maumivu yasiyosahaulika. Wewe Zayani, wewe ndo chanzo cha mimi kabisa kuwa hapa. Sikustahili kuwa na mwanaume kama baba yangu. Lakini yote haya ni wewe. Hata ulivyoondoka na nikajua nina mimba yako, sikuwahi kuacha kukupenda Zayani. Nilimbeba Travis miezi 9. Si kwa sababu nilishindwa kumtoa, hapana. Lakini nini? Ni upendo tu. Na sikuwahi kupata hata msaada wa mtu yoyote yule zaidi ya huyu baba yako Mr. London Zayani. Sikuwahi kupanga iwe hivi. Halafu leo hii unanifuata eti oh, mimi nakupenda, nakupenda sio nini na nini, turudi tulee mtoto wetu tukaishi pamoja sio nini nini, nimeshindwa. Wewe nakuomba niache. Niache. Sikuwahi kulia kama nilivyolia hii leo. Sitaki kabisa kuendelea kuwa na wewe. Tafadhali nakuomba niache na maisha yangu. Nilinyosha njia mpaka ndani chumbani. Nililia sana kama mtoto mdogo. Alinikumbusha machungu yote. Uongo dhambi na wachukia sana Zajir pamoja na Zayani. Wameharibu siku yangu yote kwa siku ya leo. Kusema ukweli msikilizaji, sijawahi kumpenda Mr. London. Baba yao na Zajir, baba yao na Zayani.
na yule binti mcharuko. Lakini basi tu ndo shida zimefanya mimi nimpende. Kiukweli mpaka sasa bado nampenda sana Zayani. Nampenda sana na siwezi kuzuia hisia zangu. Ndo alikuwa shem darling kwangu. Yaani msikilizaji, sikuwa poa kabisa kwa siku hiyo nzima. Nililia sana mpaka nilipata homa. Na Mr. London aliporudi jioni kutoka kazini alinikuta nikiwa nimechemka sana, nina homa kali. Yaani kwamba nina hali mbaya. Ikabidi niwishwe hospitali nikiwa nina hali mbaya. Yaani mpaka uchungu wa kujifungua niliusikia kabisa. Mungu alikuwa mwema. Niliweza kujifungua lakini mtoto akiwa bado miezi haijafika. Yaani nilizaa mtoto akiwa njiti. Nilishukuru Mungu. Zayani pamoja na Zajir walijitahidi sana kuja kuniona na kuniletea zawadi. Nilikaa sana hospitali kama miezi kama mitatu minne mpaka hali ya mtoto wangu ikawa sawa. Na nilisahau kuambia nimejifungua mtoto baby girl. Babake alimpa jina la Tania. Kwa tuko tumerudi nyumbani mimi na princess wangu wa Mr. London, na babake alitufanyia party. Ikawa imeisha na maisha yakaendelea vizuri, lakini mwanangu alikuwa na shida moja tu, alikuwa anasumbuliwa na moyo. Na walisema hawawezi kumtibu mpaka pale afikishe umri wa miaka 5. Kwa hiyo tulianza kuishi vizuri kabisa, japokuwa usumbufu wa Zajir pamoja na kaka yake Zayan haukupungua kabisa. Kwa hiyo kwa hapo baadaye nilikuja kumshauri mwanaume wangu Mr. London kwamba kama inawezekana tuweze kurudi Tanzania, tukaishi huko, tuwe mbali na hawa vijana. Bahati nzuri alinielewa, tulimbeba mtoto wetu pamoja na yule wa kwanza wa kwangu mimi Travis, tukarudi Tanzania kuanza kuyaishi maisha wawili. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi tunaishi vizuri, lakini bado wale vijana wanasumbua, Zayani pamoja na Zajir. Lakini shida yangu sio mahusiano kurudi nao kwao, ama si kuendeleza mahusiano kwao. Shida yangu mimi ni kuwa na baba yao, yani waniheshimu kama mama yao. Kuna kitu msikilizaji inabidi ukinoti. Mara nyingine unaweza ukaishi na mtu ambaye si fungu ambalo ulikuwa unalitaka, lakini maisha yanakulazimu uishi na yule mtu kwa sababu ni maisha yamekulazimu. Sio moyo wako umetaka, ni maisha yamekulazimu uishi na yule mtu kwa muda huo. Kwa hiyo maisha yanaendelea vizuri, familia inajua, na bahati nzuri naishi na mume ambaye alikwisha kunioa. Asante sana. Naweza nikasema kwamba sina la ziada. Mimi Mr. Elnai Simulizi nimefikisha simulizi kama ilivyokuwa. Kwa hiyo kwenye changamoto tusameane, lakini kama pia kuna lolote ambalo liko sawa pia tupongezane. Ila kubwa zaidi usiache kusubscribe channel, kulike na kucomment. Mimi nawapenda sana na msiache kunisupport. Asanteni sana. Bye bye.